Wakati rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameingia madarakani, moja kati ya maeneo ambayo amepanga kutengeneza uhusiano ni pamoja na Urusi. Wakati huu anapinga ripoti ya G7 inayowaita Warusi ni wachokozi baada ya vita vya miaka 3 kati yake na Ukraine. Ripoti iliyoandaliwa na kundi la G7 imeelezea kwamba Urusi ndiyo taifa ambalo limefanya uvamizi nchini Ukraine na kwamba ni taifa chokozi, lakini pia ni taifa linalotishia amani na kuvuruga usalama katika taifa jirani la Ukraine. Ushiriki wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mkutano wa kilele wa G7 mnamo Jumatatu haujakubaliwa, maafisa walisema, wakati ofisi ya waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni ilitangaza hatashiriki. Inakuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuilaumu Ukraine kwa vita hivyo, ikimtaja Zelensky kama dikteta bila uchaguzi na kupendekeza kwamba Urusi inapaswa kualikwa kurejea tena katika kundi hilo la G7. Utawala wa Trump ulipunguza maradufu ukosoaji wake dhidi ya Zelensky siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita, huku mshauri wa usalama wa taifa Mike Waltz akishutumu Kiev kwa kumtusi rais wa Marekani, akisema kwamba hilo halikubaliki na pia kuitaka Ukraine ikubali makubaliano ya madini kati yake na Marekani. Mzozo kuhusu taarifa iliyopangwa ya G7 unakuja baada ya Trump kuishtua Kiev na washirika wake wa Ulaya kwa kuwasiliana na rais wa Urusi Vladimir Putin na kuidhinisha mazungumzo ya pande mbili ambayo yanalenga kumaliza vita huko nchini Ukraine. Trump amembembeleza sana Putin akubali matakwa yake mengi kuhusu vita na ameonyesha nia ya kurekebisha haraka uhusiano wa Washington na Moscow. Sasa mabaya yote ambayo yalikuwa yakielezwa na watu wa Magharibi, Bwana Trump wakati huu anayakataa na kusema kwamba kutokana na kile kilichotokea nchini Ukraine, Urusi ilikuwa na haki ya kufanya hivyo kutokana na uchokozi wa nchi za NATO na kuunga mkono kile ambacho ilikuwa ni makubaliano. Ni katika makubaliano ya Budapest ya mwaka 1994. Wajumbe wa Marekani wanapinga maneno uchokozi wa Urusi nchini Ukraine na maneno sawa na hayo ambayo yamekuwa yakitumiwa na viongozi wa G7 tangu mwaka 2022 kuelezea vita vya Ukraine, maafisa walisema. Nchi zinazoongoza kwa uchumi duniani kijadi zimetoa taarifa ya kuunga mkono Ukraine mnamo Februari 24, siku ambayo Urusi ilianzisha operesheni kamili ya kijeshi nchini humo Ukraine, ambapo wakati huu imetimia miaka 3. Tunasisitiza lazima kuwe na tofauti kati ya Urusi na Ukraine, hazifanani, afisa mmoja aliambia Financial Times. Wamarekani wanazuia lugha hiyo, lakini bado tunaifanyia kazi na tunatumai makubaliano, taarifa ilieleza zaidi. Marekani hata hivyo imetishia kundi hilo la nchi saba kwa maana G7 kwamba itaondoa uungaji wake mkono kwa kundi hilo kutokana na taarifa ya pamoja kuhusu Ukraine na kutokana na pingamizi lake kwa vifungu kadhaa kuhusu Urusi. Imeripoti pia gazeti la Bloomberg likinukuu vyanzo kadhaa. Marekani ilipinga kuingizwa kwa lugha ya kulaani Moscow ambayo ilirejea taarifa za awali za G7 na kutokubaliana na wito wa vikwazo zaidi vya nishati ili kulazimisha Moscow kujadiliana kwa amani ya kudumu, vyanzo vilisema. Afisa wa ikulu ya White House anasema watafanya mkutano hivi karibuni kujadili lengo la pamoja la kumaliza vita. Kupitia gazeti la New York Times la Februari 21 liliripoti kuwa utawala wa Marekani unajaribu kuizuia taarifa ya pamoja ya G7 iliyopangwa kuambatana na kumbukumbu ya miaka 3 ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine isingiliane na mazungumzo na Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, lakini mpango ambao wakati huu unaonekana kufanywa na Rais Donald Trump, kwanza ni kuhitaji amani nchini Ukraine, lakini pili ni kuhitaji uhusiano wa kidiplomasia kati yake na Urusi, lakini pia wakati huu anaonekana kupinga sana baadhi ya mambo ambayo yanapangwa na jumuiya mbalimbali ambazo Marekani ni wanachama, ikiwa ni pamoja na NATO, lakini pia na hata kupitia G7 na hata G20. Baadhi ya mambo Marekani imekuwa ikienda tofauti kabisa na kile ambacho wao wanataka. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.